Jukumu la kwanza la serikali ni kuhakikisha tumelinda maisha ya wananchi wetu.
Ilani za tahadhari na jumbe tofauti kwa Wakenya ili kujiepusha na virusi vya korona zimechorwa na kuandikwa kila mahali kusisitiza umuhimu wa kujiweka salama kutokana na janga hili la kimataifa baada ya kushuhudiwa visa kadhaa vya mapuuza miongoni mwa raia wa Kenya. Katika muda wa siku 7 katika mwezi huu wa Novemba, taifa la Kenya limepoteza watu zaidi ya 200 kutokana na janga la korona, huku wengine zaidi ya 10,000 wakiambukizwa na kuzua taharuki kuhusu mikakati ya kuzuia maambukizi zaidi.
Kwa kweli wasiwasi ipo. Unajua ya kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa upo na ni ugonjwa huwa inarudi rudi kila wakati. Ni kitu ipo, wasiwasi iko, watu wanakufa wengi. Na hii ni the second wave, naweza sema ni mara ya pili imerudi, na kila siku tunapata vifo vinaongezeka, so wasiwasi iko na hatari iko bado.
Mapuuza ya Wakenya katika kufuata maagizo ya kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo kama vile kutovaa barakoa, kutangamana katika hafla za umma na kutonawa mikono zikitajwa kama baadhi ya sababu kuu za virusi kuenea.
Kama wananchi naweza sema sio sana, lakini wanajaribu kwa sababu wengi wao wamechukua ile masharti madaktari walitupa kama kufunga barakoa, kunawa mkono kila saa unaingia ama unatoka kwa nyumba, kukaa mbali watu wasikaribiane, hizo zote. Lakini vile tunaona sisi ni Waafrika, wengi wetu maisha wako kwa maisha ya chini. Hiyo ndio inasababisha ya kwamba watu watafute riziki, ndio inafanya wakuje. Na kama mahali kama Eastleigh ama mahali za biashara zote watu ni wengi sana, ni ngumu sana kuhakikisha ya kwamba watu wasikaribiane ama watimize hizo masharti ya madaktari walitupa.
Mimi natumiaga art ku send message to the public. So iliona to create the awareness via art ina captivate watu wengi juu unaweka picha ina attract both genders, age regardless wanatoshana aje, na iko inclusive na kila mtu juu palipopote pameandikwa COVID mahali mtu atataka kuona ile message inapasiwa through.
Walimu 13 wameaga dunia baada ya shule kufunguliwa, huku ongezeko la idadi ya wahudumu wa afya wanaokufa kutokana na virusi vya korona likizua gumzo na hisia mseto miongoni mwa Wakenya na wadau. Licha ya Wizara ya Afya nchini Kenya kuendelea na zoezi la kuhamasisha raia kuchukua hatua za kujilinda na kujikinga na virusi hivyo, Kenya bado inaongoza kwa idadi ya vifo na maambukizi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.